Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kushukuru the National Elections Board ya chama chetu cha DCP kwa kuandaa uchaguzi ambao ni wa usawa, uchaguzi ambao ni ule ambao unaweza kuwa audited na pia kuweka mipangilio ya wapiga kura kupiga kura bila wasiwasi yoyote. Mimi nimekuwa kwa vyama vingi na hii ndio mara ya kwanza naona chama kinaendesha uchaguzi kuliko hata IEBC. Ukiangalia tulifanya preparations zetu mapema, tukakuwa na pre nominations meeting. Baada ya hiyo tuliweza kutana na all the candidates na officials wao, tukawa train kuhakikisha kwamba wameelewa zile kanuni za kupiga kura, na baadaye tukaweza kutrain all the POs and DPOs and clerks pamoja na wale observers. Na ningependa kuwashukuru sana kwa sababu hawa ni watu ambao wameelewa kazi yao. Ukiona vile wamefanya kazi yao leo, kuna utaratibu fulani ambao umekomaa kuliko utaratibu wa vyama vingi hapa Kenya. Jambo la pili, vile vile nimekuja hapa leo kumwakilisha party leader wangu His Excellency Rigathi Gachagua ambaye anaamini kwamba chama cha DCP ni chama cha demokrasia. Mnaona sisi ndio chama cha kwanza kufanya uchaguzi wa wazi, uchaguzi ambao uko na watu wengi na uchaguzi ambao tuko na uhakika unaenda kuwa mwongozo katika eneo mingi hapa Kenya. Jambo la mwisho, ningependa pia kushukuru wakazi wa Olkalou kwamba mulimsikia kiongozi wenyu Rigathi Gachagua jana. Rigathi Gachagua alikuwa amewapatia mwelekeo kwamba musijitokeze muende mupige kura kwa ile nomination ya UDA. Na mimi ningependa kuwa congratulate kwa sababu jana nilisikia yule candidate wa UDA walipata kura 1,000 sijui 100. Sasa huyo candidate nasikia angeweza pitisha kura 1,000. Unajua 1,000 ni 1. Sababu wanajua hao pia ni 1 1,000. So angefikisha hata 2. So tunasema tunashukuru kwa niaba ya party leader wetu Rigathi Gachagua, tunasema asante kwa kumsikia, sababu huyo ndio kiongozi wa eneo hii ya mlima, na akipeana mwelekeo mumwamini, kwa sababu yeye ndio anajua nchi vile inakaa. So ningependa kuwashukuru, mmejitokeza kwa wingi. Jana hamkwenda kwa UDA, leo mmekuja kwa wingi kabisa, eh? Na mimi naona hata wamama ambao wako mjamzito wanajitokeza, wale mashosho wetu wanajitokeza, hata wale wamekunywa kitu kidogo bado wamekuja. Eh? So sisi kama chama tungependa kuhimiza watu wote ambao hawajajitokeza na wanatuona katika vyombo vya habari hapa Olkalou, mjitokeze mpige kura. Vituo za habari vituo za kupiga kura zilifunguka at 6 am na zitafungwa at 6 pm. Tutafanya uchaguzi jinsi vile uchaguzi ule general unafanywa, sio sisi si watu wa shortcut. Jambo lingine ambalo ningependa kusema pia ni ile fairness ambayo tumeonyesha na ile procedure ambayo tumetumia. Tuliona chama cha UDA jana kilitumia digital platform, kwamba mtu anakuja na laptop ama iPad anapiga kura hapo kwa iPad. So ukipiga kura inapeperushwa inaenda State House kwanza. Sababu sasa haiko kwa debe, lakini hii yetu ni kura ambayo unaona ni sanduku iko, unaweka kura yako hapo na mnahesabu vile inahesabika. So ningependa kuambia kwamba walikuwa na wasiwasi, hawangeweza fanya hivyo sababu ndoo yao haingejaa na ingeonekana. Hata ile kura 1,100 walipata pia waliongezea, sababu waliona ni jioni inafika wakaongezea. So sisi tutafanya kura kwa usawa, hakuna mambo ya kujificha, na matokeo itatoka leo katika tallying center yetu, tumeshapanga mzuri. Na pia kushukuru the Kenya Police Service ambao kwa leo wamefanya kazi mzuri sana, wametuchungia polling stations zetu ambazo mimi nimetembelea Wamechunga hizo polling stations, na katika kila stream wameweka hapo askari wawili wawili. Na ningependa kuchukua fursa hii kuambia Inspector General ni kama umeokoka sasa, mambo imeenda kwenda mzuri. Ile tear gas ulitupiga, tutaanza kuangalia mambo yako mzuri. Sisi tunataka amani, tunahimiza wakazi wa Olkalou muweke amani, msipigane wenyewe kwa wenyewe. Si tufanye amani, na yule ambaye atashinda, sisi kama chama tutamuunga mkono, na wale ambao watashindwa tumekubaliana kwamba washikane na huyu. Tunataka kura ya hapa Olkalou ifundishe huyu Kasongo adabu kabisa, si ndio? Tunataka tuanze kuangalia polepole wale watu 1100 walipigia UDA, twende tutembelee hao kwa manyumba tuwageuze, si ndio? Twende tuwageuze akili kidogo, kwa sababu walipotea kidogo njia. Tunataka Kasongo asipate kura hata moja hapa, na hii ndio itakuwa mwanzo wa ukombozi wa mlima. Naambiwa hapa ndio Mau Mau walikuwa wanapigana hapa. Sasa nyinyi mnataka kuuza Mau Mau kwa Kasongo nini? Asanteni sana. Ningependa labda mwananchi wawili, wananchi wa hapa waongee.